Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba anapaswa kujitathmini kwa pakubwa, kwa sababu tuliamini kwenye michuano ya kimataifa labda wapinzani wao walionekana bora sana, tukaamini kwamba wanaweza wakabadilika, lakini kama wataendelea hivi nafasi ya Yanga kwenda kuwa bingwa tena hivyo, kwa sababu leo naamini Young Africans anashinda na sasa hivi yuko uwanjani anakwenda kushinda mchezo wake. Gap baina ya Simba na Yanga ilikuwa ni alama moja, tayari Yanga ataanza kumuongoza Simba kwa maana atakuwa amemzidi Simba alama 2. Kwa hiyo wanapaswa kujitathmini kweli kweli.
Timu iendelee kumwamini Joshua Buda Mutale, iendelee kumpa muda ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Moja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi sioni kama watabaki kwenye kikosi cha Simba, ama ukiniuliza mimi, Joshua Mutale, Chamou Karaboue, hawa wachezaji wa kuondoka, afu naongeza quality. Kama unampata Miquissone kwenye ubora wake ambao yuko nao hivi sasa, sitaki tuzungumze sana huko, tutazungumza baadaye, lakini Joshua Mutale mchezaji ambaye ana madhara, ni mzuri lakini ana madhara kwa timu pinzani. Ataonyesha movement za kutaka kukuthibitishia kwamba yeye ni bora, lakini end of the day end product yake inakuwa kwenye asilimia za chini sana kulinganisha na uhitaji wa timu. Kwa hiyo nafikiri kama kocha ataamua kuapproach kwenda na Jean Charles Ahoua ama and then Morris Abraham akawa anatumia kama winga pembeni, au Simba inacheza kama kina Kibu Dennis na leo ambao wameanza bench, labda nikuthibitishie kwamba Simba ndio ina safu bora ya ushambuliaji kuliko timu nyingine yote. Kwa hiyo ni kocha tu kuamua mchezaji gani wa kwenda kulingana na anachokihitaji, lakini hadi hivi sasa mimi binafsi nilianza kumpa imani Matola kwenye mchezo wa leo, lakini kwa kile ambacho nimekiona bado Simba inahitaji kocha mwingine.
Tumalize na hili. Dimitar Pantev alikuwa anasema kwamba achezeshi striker. Pengine leo tulipata majibu ambayo kilikuwa kinamfanya Dimitar Pantev asicheze bila striker katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Ya, mimi naamini kuna namna naenda mbele na kurudi nyuma, naona ni kama Fadlu Davids kwa maana manager Dimitar Pantev kwa mchezo wa leo angekuwepo, kuna namna ungeona anaishape timu, kwa sababu ameshacheza kwenye mazingira ya kuona kwamba bila striker timu yangu inachezaje. Akacheza kwenye mazingira ya striker akaona timu yangu inachezaje. Kwa ni kama alikuwa anaendelea kuchukua ubora na madhaifu kulingana na wachezaji alionao. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo kocha ameanza na Steven Desse Mukwala, nafasi zimetengenezwa, hakuna utofauti mkubwa kama unaweza ukaanza na viungo, nafasi zinatengenezwa lakini wanashindwa kuzitumia. Sijui sasa shida ni nini, lakini wanapaswa kujitathmini pakubwa, kwa sababu muda inawezekana wakawa wanaona ni mkubwa kujiandaa, lakini kama utakuwa unafanyia yale makosa ambayo uko nayo, basi inawezekana kwenye nafasi za ubingwa ukaanza kujitoa taratibu.